Ya mchezo. Mchezo kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna kusuluhu vile vile. Nachopenda tu kusema nashukuru Mwenyezi Mungu, nimeperform kama mlivyoona Watanzania, ila bahati haikuwa kwetu. Nachotaka tu kuambia narudi kujipanga. Narudi kujipanga ili tuendelee kufanya vizuri.
Mara ya mwisho tulifanya mahojiano mimi na wewe na ukasema kwamba wa South Africa wana tabia ya kuficha mapambano yao na hukupata nafasi ya kumsoma, pengine alikuonyesha mshangao ama alikusurprise katika pambano la leo.
Kama nilivyoongea mara kwanza, waga tunacheza bondia, nikicheza naye raundi ya kwanza kona yangu nikirudi, wananiambia unacheza naye vipi? Ila alikuwa anakimbia sana, alikuwa anakimbia sana kama mlivyoona. Na katika kona yao walikuwa wanatumia, kuna vitu walikuwa wanatumia. Kwa hiyo madokta wameshachukua vipimo kwa ajili ya kwenda kupima, kuangalia ni nini ambacho walikuwa wanatumia. Kama ni dawa za kuongeza nguvu, ina maana kwamba ubingwa watamnyang'anya.
Kwa hiyo hii dawa alikuwa akimpa yeye au walikuwa wakitumia wao masekandi kama sekandi
Maseka ndio walikuwa wakimpa bondia wao.
kila baada ya mapumziko?
Ila nachotaka tu kuambia Watanzania, nashukuru kwa support yenu na naenda kujipanga, narudi.
Kwa hiyo unahisi kushindwa kwako kumetokana na hizo dawa ambazo zilitumiwa?
Kwa sababu raundi zote nimescore na nilikuwa na nguvu vizuri, ila nashangaa raundi ya mwisho ile pale. Hivyo.
Tony, ugomvi uliotokea pale ilikuwa ni nini? Na Watanzania wanataka kufahamu mikakati yako ni nini baada ya kushindwa kutetea mkanda huu ambao ulikuwa nao,
Mikakati ni mikubwa na hilo siwezi nikaliongelea, labda management yangu naweza kaliongelea hilo swala. Ila tuna mipango mikubwa na narudi kujipanga na suni tu naenda kufanya makubwa.
na kuhusu ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea pale baada ya raundi 12 kumalizika,
Kama nilivyokuambia, kwenye kona yao kuna vitu walikuwa wanatumia. Kwa hiyo madokta washachukua vipimo kwa ajili ya kwenda kupima. Nafikiri suni tu majibu yatapotoka tutatangazia.
Hivi vitu uliviona wewe masekandi ama la?
Masecond hata pia watu wa nje nafikiri waliona.
kiufundi vilikuwa vinamaanisha nini ama kitaalam viliwahi kuhusika kwenye ngumi za kulipwa ama kwenye mchezo wa box?
Hivyo vitu haviruhusiwi. Haviruhusiwi kwa sababu inavyosemekana jamaa alikuwa anatumia dawa kwa ajili ya kuongeza nguvu. Kwa hiyo tusubirie tu ripoti ya daktari hivyo.
Lakini hiyo taarifa ulipata wakati uko ndani ya ulingo au wakati uko nje?
Mimi sijapewa taarifa yoyote. Nimepewa baada ya pambano kuisha ndio nimepewa hiyo taarifa. Baada ya kona yangu kuona wana doubt, na walianza kudoubt tangia mapema, ila tu walikuwa wanakataliwa kwenda katika kona ile pale.